Naam, tunaendelea kukukumbusha kwamba hapa ndio unaweza ukashinda mamilioni ya kutosha, bali hapo unaweza ukajishindia bajaji. Usisahau ipo safari ya kwenda kushuhudia mitanange ya ligi kuu Spain sambamba na UK. Huna wakati wa kupoteza, unachokifanya wewe ni kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya rel, unajisajili na timu ya ushindi, unaanza kucheza na SportPesa. Hii ni Kabumbu na SportPesa, timu ya ushindi imeshaingia humu ndani. Frank Charles Gibebe ndio niko hapa naongoza mjadala, lakini huyo ni Idris Sultani, Edo Kumwembe yuko hapa, na tunakukumbusha kwamba bajaji ya 50 imeondoka leo, bado una nafasi ya kubashiri na timu ya ushindi kwa sababu zimebaki 50. Kila mtu anapenda mafanikio ya vilabu vyetu, na sisi tutakuwa na wigo mpana kidogo kuzungumza baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kufanya uchaguzi. Tumetazama sasa wanapata viongozi wapya, mfumo mwingine mpya, lakini kuna mengi ambayo tunaweza tukajadiliana. Tutarajie nini baada ya Simba kukamilisha hili? Tunarejea hivi punde. Mtoa nafasi.
Naam. Tuwape nafasi wayasemeao.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni, basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa, na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Naam, asante sana SportPesa. Timu yoyote inaweza ikakupa ushindi, iwe ya touch ama smartphone. Umeshabofya nyota 150 nyota 87, unaona kabisa hapo malizia alama ya reli, na unatakiwa ukubali, na ili ukamilishe usajili wako kwa kuthibitisha, andika namba 1, umeshakubali tayari na unaweza ukaanza kucheza na timu ya ushindi, lakini lazima kwanza uweke pesa kwenye wallet yako ya SportPesa. Sasa twende sambamba hapo hapo kwenye kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya rel, unasogea pale kwenye menyu yako namba 7 inasema weka pesa. Kwa watumiaji wa Tigo na Tigo Pesa na M-Pesa, nyie bana, weka namba ya siri, tupia kiasi uanze kucheza.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja. Lakini sasa Halo Pesa na Airtel Money, unachokifanya ni namba ya kampuni, namba ya biashara unaitupia hapo ambayo ni 150888 na kumbukumbu namba ni 888.
Okay. 8.
Edo, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kukamilisha zoezi ambalo Watanzania wengi walikuwa wanalisubiri kwa hamu kubwa, kuona tunatoka katika mfumo huu tunaingia mfumo mwingine sasa. Imani ya wengi ni kuona kwamba huu unakuwa ni mfumo wa mafanikio makubwa, mfumo ambao utalitangaza soka zaidi, mfumo ambao utatutoa kule tulikokuwa nyuma na kwenda kisasa zaidi. Sasa viongozi ndio wamepatikana.
Baada ya viongozi kupatikana, mchakato wa mwisho ni mchakato wa mwisho, tunaweza tukasema si mchakato wa mwisho, sijui tuweke katika lugha gani, lakini ni utekelezaji.
Ni okay. Lakini utekelezaji, yes. Nafikiri utekelezaji itakuwa sahihi zaidi.
Ni utekelezaji, na utekelezaji utakapofanyika, kwanza kwa kila ambacho Simba wanafanya sasa hivi wanaingia katika historia kwamba ni klabu ya kwanza kabisa kuendeshwa katika mfumo wa namna hii.
Professionally.
Na achievement ndiyo ambayo itaamua kama Simba wako right au walikuwa wako wrong.
Yes.
Wengine watasema bora tungebaki vile vile, wengine lakini kwa mwelekeo na kwa katika kila namna wenzetu waliofanikiwa, tunaamini kwamba huu ni mfumo bora zaidi, na ndio maana tunaona huko Manchester na milikiwa sijui na kina Glazers family, Abramovich, tukija Kroenke wa Arsenal au wa Liverpool. Kwa hiyo sidhani kama utafeli.
Idrisi, tutaona sasa mambo ya kisasa. Wewe umekuwa ukitamani hivi vitu hapa kwenye show kila siku.
Usasa nimeongea sana mambo ya kuondoa mambo ya kizamani zamani.
Mambo ya kizamani zamani tuingie katika ule.
Hivi
Sasa ndio hapa unaona watu wamejitahidi mpaka kufikia hatua hii.
by the way, benchi la ufundi kwa wazungu kule ndio inaitwa mechanical bench.
Technical bench.
Technical bench.
Yeah.
Technical bench, eh? Basi hapo nimekuelewa. Kwa mimi sasa maoni yangu yani kuhusiana na hili swala lote la uprofessional,
Kisasa zaidi.
kuna mawili. Kwanza mimi mwenyewe nimependa, lakini kuna matokeo yatakayotokea baada ya hii hatua kufanyika. Umeshanipata? Mwanzoni tutakuwa kwanza hatuelewi system. Kuna wengine watakuwa wanajaribu kupinga, kuna wengine watakuwa hawaelewi wafanye nini. Kwa hiyo ina uwezo wa kutokufaulu kwa mategemeo wanayoweka. Lakini ni lengo sasa tumeamua tuifanye kwa muda gani mpaka tuweze kuona matokeo yake.
To which hiyo sidhani kama inaweza ikawa ni tatizo kutokana na kama anavyosema Edo, investor
Sasa hapo kuna vitu viwili sijakuelewa Idris. Kuna issue ya biashara kulipa na kuna issue ya timu kuperform.
performance.
Performance ya timu. Sasa performance ya timu kwanza itakuja kutokana na muundo ambao utatengenezwa na secretariat bwana.
Muundo ambao utakuwa umetengenezwa.
Umesha kuona ule kocha anakuja mpya, wachezaji ni wakali lakini mambo hayaendi tena. Umeshanipata?
Sasa Simba nadhani watafumua kila kitu kutoka katika muundo wao uliopo, watatafuta watu sana sana owner yule ndio ataamua tuende vipi. Kama yeye alivyoanza kabla hata hajapata vizuri, anatengeneza uwanja nini. Sasa watajua wenyewe kufanya setup ya benchi lao la ufundi, kuanzia labda wawe na mkurugenzi wa ufundi, tuwe tuna hivi, tuna mikocha ya hivi,
Yaani
Mi ninachoomba ni kimoja, wasikate tamaa mapema kwenye huu mfumo.
tuna
Yaani ndio ninachokisema. Wanaweza wakatrai mara kwanza tutakuwa mambo yameendaenda hivi, wakaacha wakarudi kule kule.
mambo yanaanza kuwa magumu tena. Yeah,
yeah,
Umeshaona?
hilo ni la muhimu pia.
nafikiri investor tayari ana experience yeye mwenyewe anajua, na ataleta wataalamu ambao watamfanyia research jinsi ya kurani team kisasa zaidi.
Bro ameuza juisi sana bwana. Atashindwaje kuhusiana na wachezaji?
Bana, Edo, nilikuwa natazama baadhi ya majina. Swedi Hamisi Mkwabi wewe unamfahamu kabisa. Yeye hapa sasa ndio atasimama kama nafasi ya mwenyekiti.
Yeah.
Lakini labda machache kwa
Machache kwa Swedi ni kwamba ukiangalia Idris Swedi, mimi nimesoma naye.
najua ukosi kitu.
Mimi niko form 6, yeye yuko form 5.
I hope ana simu moja, maana watu wenu.
Tunazungumza kwamba ni kijana afu amefanikiwa kwenye mambo yake binafsi, biashara zake binafsi. Lakini kwa mambo ya hizi klabu, mwenyekiti zamani unamkumbuka wa Simba na Yanga anakuwaje kuwaje?
Bwana lazima awe mzee mmoja kwanza, hana kazi
Exactly.
Da, safi sana.
nyingine.
Sasa Swedi anakuwa mwenyekiti wa kwanza nafikiri mwenye umri mdogo sana.
Mdogo,
Na
Unaelewa eh?
fahamu pia umefunguka.
hana njaa ya ile hela ya ile klabu yani.
Na ili unajua yeye anaenda kuwakilisha Simba. Anaenda kuwakilisha ile Simba yenyewe ya zamani ile. Kwenye mfumo mpya anaenda kuiwakilisha kwenye ile kampuni sasa. Kwenye kutengeneza linki anatetea maslahi ya Simba dhidi ya kampuni na dhidi ya ule uendeshaji wa ile kampuni. Kwa hiyo walimhitaji mtu ambaye anaweza kukabiliana na ule upande ule wa kina Mo akisema hivi unaichukua hapo klabu yetu watu.
Kidogo. Lakini anajua pande
Sawa sawa.
Yeah.
zote mbili yani.
Anajua pande zote mbili jinsi ambavyo inabidi operate.
Hapo hiyo safi sana.
Mtaani wanaitwa wajanja.
Wajanja.
Unamjua huyu jamaa mjanja mjanja sana. Wazee wanasema mjanja mjanja.
Bana, lakini tuwatazame pia wajumbe wa bodi ya wakurugenzi sasa. Kuna mwanamama Asha Ramadhan Baraka, kuna Hussein Kita Mlinga, kuna Dr. Zawadi Ali Kadunda, kuna Seleman Halub Saidi na Mwina Mohamed Kaduguda.
Huyu wa mwisho Mwina Kaduguda, umri umekwenda kidogo, Asha Baraka dadangu.
Huyu ananikumbusha wakati na dalali wanapambana pale kipindi kile.
Lakini yeah. Lakini hawa wapo wasomi wasomi ambao wanaweza wakajenga hoja dhidi ya upande mwingine, au wakiingia ni wasomi wasomi ambao wanaelewa mambo kuanzia mwenyekiti hadi hao ambao wamechaguliwa na wanachama. Na nafikiri wanachama wamekuwa na akili. Unajua kuna stage wamefika wamesema, haya huku mbona hatuyawezi Idris. Hawa tuwatafute wenzao ambao wanayaweza weza. Na ndicho walichofanya.
Wapo wanaotamani kwenda huko, wapo wanaosema bana hamna, sisi bado tuko hapa hapa. Mimi naamini tutapata tu matokeo mazuri.
Of course it worth trying. Kwa sababu gani? Unajua tuna matumaini hayo ni kwa sababu kuna wenzetu wamefuata hiyo mifumo na wamefanikiwa.
Wamefanikiwa.
Na moja kati ya chachu ya wao kufanikiwa ni wingi tu wa wanachama.
I think ni njia nzuri sana kuweza kuwasecure wao kama wao pia unajua. Vile vingine ilikuwaga akiondoka tu mtu mmoja timu inaweza ikatetereka siku ngapi yani.
Sawa sawa.
Sasa hivi at least wanakuwa wako stable, ni kama umemfungulia mtoto wako kiakaunti hivi yani. Ndio kama hivyo yani, ka junior account cha Simba.
Sawa sawa.
Wengine hawa kuna Yanga, kuna Azam, kuna Azam wetu tunaweza tukasema kidogo walau afadhali.
Yes.
Sio Edo?
Wao wako tayari kwenye mfumo huo kwa muda mrefu sana, ingawa katika level ya.
Wako tayari kwenye mfumo sawa. Twende vilabu vingine. Yanga na wanapaswa pia kusogea huko nadhani.
Kusema ukweli sijui, ngoja natamani waweze kusogea, lakini unaona matatizo mengi zaidi, matatizo ni mengi zaidi ya mfumo.
Lakini sasa unasogeaje yani?
Yaani unajua
Lakini hii idea ya timu kuwa kampuni au kufanya nani kampuni ilianzishwa na Yanga chini ya Abbas Tarimba.
Na bana hilo limezungumzwa hata mtaani.
Ila waloanza kutekeleza sasa wamekuwa Simba.
Limezungumzwa. Si ndo tumeanza bwana.
kuendeleza, ndio nakwambia watu wanakata tamaa mapema.
Naomba mtoa nafasi tena aweze kutoa nafasi kwa SportPesa na tumpe na mimi nilikuwa naenda huko huko.
Hii hapa ni Edo, ana nyimbo special. Hii ya
Edo.
Naomba nitoe japo nafasi nipate kusema nawe kidogo.
Edo.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania?
Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Pongezi kwa mtoa nafasi kwa bonge moja la wimbo. Leo amekukaba uchomoi.
Ametumia umri wake ipasavyo.
Na timu ya ushindi sasa inaelekea kitaa ambako kiukweli wamechangia sana kuhusiana na hiki. Gumzo!
Naitwa Hamzali. Anatarajia makubwa sana. Kwanza siwazi Vodacom, mimi nawaza kimataifa huko, sio Vodacom tena. Yaani Simba naamini atashiriki huko nani klabu bingwa ya Afrika. Anawashauri viongozi watulie, wajue majukumu yao, watufurahishe wana Simba Sports Club. Naamini timu yetu sisi tunaenda mbele. Viongozi mimi ningependa waanze na jambo la uwanja kwanza. Baada ya miaka kadhaa tutakuwa na ndege Simba Sports Club.
Mimi naitwa Adamu Isa Balai. Mimi nashukuru kwanza kwa walivyokamilisha uchaguzi. Kwanza swala la kwanza uwanja na masuala mengine yatafuata. Na taendelea kuwapiga 10 zaidi ya 5.
Jina langu naitwa Salumu Mzenga. Ubashiri wangu mimi kati ya Manchester United na Manchester City, Manchester United anashinda kwa sababu sasa hivi wametulia, kwa sababu kuna game kama mbili kidogo wameyumba, lakini sasa hivi kidogo wamerudi katika mstari.
Bwana, mimi naitwa Selemani Omari. Kiukweli hiki Simba ambacho wamekifanya ni kitu kizuri ambacho kimefanya hata sisi mashabiki wa Yanga kutupa hamasa katika timu yetu, kuwashauri viongozi wetu waweze kufanya kama Simba ambavyo walivyofanya. Kwa mimi kama shabiki wa Yanga ningewashauri watengeneze uwanja wao wa mpira. Ya. Lakini kitu cha pili kutengeneza academy.
Mimi naitwa Mshamu Ali. Kwanza kabisa ninachokiomba uongozi uliochaguliwa pamoja na wanachama wajaribu kuungana wawe kitu kimoja, wanaweza kupata mafanikio kwa mwekezaji huyo ambaye ameingia. Vilabu vingine, kwanza la umuhimu zaidi ni kwamba kuwaomba wawekezaji wajaribu kutembelea na vilabu vingine, kwa sababu tukisema nao wajitahidi kuwa na hali mzuri bila kuwepo mwekezaji, nadhani mwanachama hawezi kashinda. Kwa sababu ukiangalia, mimi mwenyewe ni mpenzi wa Yanga, kwamba kitendo hicho kifanya Simba wao wameweka katika msimamo, lakini wameiga kutoka kwa Yanga. Nao wajaribu kufunguka vichwa, waangalie kwamba wenzetu wamefanya nini. Wametuiga lakini wamefululiza, wameenda katika sehemu hakika zaidi.
Jina langu naitwa Mohamed Kea Abdallah. Kwa kitendo alichokifanya kwa kweli ni jambo la kuwapongeza wenzetu. Kwa sababu mpaka leo hii ukija kiangalia Dar es Salaam Young Africans bado katika nafasi hii kuna nafasi nyingi, hata kama ukiangalia katika klabu inapocheza uwanjani, kiukweli hata katika nafasi ya ushambuliaji unakuwa hakuna. Na ukiangalia vile ya Simba ni timu bora, ni yenye kikosi kizuri. Kwenye mchezo wa Manchester City na Manchester United anashinda ni Manchester City. Kwa sababu ukiangalia performance ya Manchester City ni klabu ambayo kwa imesajili vizuri. Ina wachezaji ambao ni bora na inaonekana na ina nguvu kuwa bora. Leicester City na Burnley. Kwa kweli ukiangalia Leicester City ya msimu uliopita na ukiangalia Leicester City ya sasa hivi ni timu ambayo ilikuwa kwamba haipo official sana kama ile ulikuwa unaitegemea. Hapo tutegemee kama Burnley anaweza akachukua ushindi.
Kwa jina naitwa Abdul Nasir Mfaume. Kwa kitu ambacho alichokifanya Simba ni vilabu vingi vya Tanzania vinatakiwa kuiga, kwa sababu kubadilisha uongozi katika timu ni moja ya njia ya kuipatia timu manufaa hapo mbele baadaye. Cha kuwashauri kwamba katika mfumo wao unaocheza kwa sasa ni mfumo ambao mzuri, lakini kwamba mfumo unatokana na kocha mwenyewe ambaye atakayekuja. Kwa hiyo mabadiliko katika uongozi ndio anafanya timu nayo kubadilika katika uchezaji. Ukizungumza Manchester United na Manchester City, tofauti kiwango chao kilichokuwepo kwa wakati huo. Manchester United ni kiwango chake kipo chini sana, lakini kwa mimi na uhakika tutashinda kwa sababu huu ni mchezo wa mpira na mchezo wa mpira una matokeo matatu.
Hilo ni vuguvugu la mashabiki wa soka. Gumzo limewaka moto kweli kweli. Upande wa mitanange, nani anakipiga na nani?
Ngoja ngoja jamani, na mtu ashike kalamu kabisa, kama mimi mtu ashike kalamu kabisa tuandike hizi.
Nani? Tuandike pembeni.
Twende.
Tunaanza sasa. Uingereza, mechi ambayo inatufungulia leo ni Liverpool ambao ukipiga na Fulham. Nianze na nani? Edo.
Liverpool. Hiyo hata mkianza na nani nadhani ningesema Liverpool.
It's the same kwa leo kweli.
Eti na nani?
Liverpool.
Mmeungana?
Hiyo tumeungana Liverpool.
Aya, sawa sawa. Liverpool amechukua hiyo na mimi na anasogea huko. Huo ni mtanange kati ya Liverpool na Fulham. Edo, unafikiri kwa nini una nafasi kubwa inamwangukia Liverpool?
Liverpool pamoja na kwamba wafanyi vizuri, hawajafanya vizuri mfungo wa Champions League, lakini ubora wa kikosi chao ni maradufu mno kuliko Fulham. Yaani Liverpool anashinda mechi hii si kwa sababu ya ubora wake tu, ila Fulham iko vibaya mno.
Haya, twende kwenye mtanange mwingine ambao itakuwa kati ya Chelsea watakuwa wakipiga na Everton. Mechi nzuri hiyo.
Bonge la mechi hiyo, Chelsea na Everton.
Wote wakiwa wanapenda sana blue.
Anza nani?
Aanze Idris.
Okay. Kwa mimi Chelsea na Everton itakuwa ni draw.
Anafikiri utaibia. Draw.
Nikwambie kwa mfumo huu. Chelsea wako vizuri lakini sio vizuri sana kama msimu uliopita. But still ukiangalia kwa Everton wanakuja juu pia kwa kasi na wako very form. Yani sio form tu, wako very form. Umeshanipata? Kwa hiyo naona kuna chance kubwa sana ya draw.
Anashinda Chelsea.
Mbona mnaniweka njia panda sasa? Bonge moja la mechi, naomba niweke kiporo.
Mtani hapo.
Tutarudi baadaye. Twende kwenye mtanange mwingine kati ya Arsenal na Wolves.
Arsenal na Wolves. Arsenal watu.
Arsenal anashinda, Idris anashinda Arsenal.
Yes, anashinda Arsenal. Yes. Yeah.
Sawa. Leicester atakuwa akipiga na Burnley.
Leicester na Burnley, Leicester City.
Mimi niko na Edo kwenye Leicester City kusema kweli hapo.
Watu wanataka mitanange mingi, ndio maana mimi nakimbiza kimbiza ipatikane mechi za watu wengi kubashiri.
Afu leo kama
Cardiff na Brighton.
Cardiff na Brighton.
We.
Ni mechi Brighton.
Brighton.
United
Mimi
Brighton.
yuko ugenini Edo.
Ndio Brighton.
naomba niwaelezee.
Unajua Cardiff na Fulham kama mngekuwa mnazifuatilia vizuri.
Asante sana, malizia.
Usiweke msingi wako, usiweke msingi wako.
Sema, asante.
Idris ashabashiri, yani kama anasema ingekuwa angekuwa
Kuna bando la kubashiri, ni kwamba una bashiri ya msimu. Cardiff naweka zote lose za msimu.
Cardiff angepigwa mwanzo mwisho. Acha utani.
Yaani nikiweka zote anadundwa.
Wewe. Yaani mambo yanabadilikaga ndugu yangu Brighton.
Brighton.
Cardiff anapigwa.
Na wewe unarudi kule kule kwako, sio? Haya. Twende kwenye mchezo mwingine, itakuwa kati ya Newcastle wanaokaribisha Bournemouth.
Bournemouth. Naweka sare.
Naomba niseme usio kasema na kuiga.
Mimi naweka sare.
Au mwai. Na wewe ulikuwa unataka huko huko?
Mimi nampa Bournemouth.
Mimi Bournemouth wako vizuri lakini naweka sare kwa sababu itachezwa St James Park hiyo.
Yes, nampa Bournemouth.
Naweka sare.
The thing, unajua kwa nini Edo anatamani kuweka sare? Because ya kocha wetu. Unajua kocha amekuwa nondo sana safari hii. Kwa hiyo Edo hajaweka mpunga wake kwa timu, ni kwa kocha.
Ni kwa kocha.
Yaani huyu ni mpunga wa kocha ule.
Crystal Palace wale wakipiga na Tottenham.
Palace Tottenham, London Derby.
London Derby, bonge moja la mechi.
Tottenham amepigwa pigwa hapo kati.
Lakini mechi hiyo Idris, mechi tamu.
Yes.
Napiga sare nyingine hiyo mimi.
Naomba sasa tuingie kwenye uhondo wenyewe, Manchester City na Manchester United.
Edo.
Unaanza?
Ukweli kabisa. Naomba nianzie mbali kwanza. Mbali kabisa nikianzia Manchester City na waogopa sana.
Hilo la kwanza.
Alafu hilo ni la kwanza. La pili Manchester United na wapenda sana. Umeshanipata, hilo ni la pili. La tatu kwanza ni wapi? Hebu niambie niambiwe.
Wako Etihad, yes.
Etihad United wako ugenini.
Manchester City yuko nyumbani.
Bale.
Ingawaje wanaishi mtaa mmoja.
Jitose. Maliza shughuli wewe.
I believe Manchester United atachukua.
Anashinda au?
Yes, anashinda.
Yeah.
Manchester United anashinda.
Anashinda. Naomba hiyo uandike ibebe.
Idris ameshasema yeye United anashinda.
Anashinda City.
Anataja magoli. Sikia.
Anashinda City kwa zaidi ya tofauti ya mabao 3.
Sikia.
Naomba mashahidi wawepo hapo.
Anashinda Manchester United. Hiyo ngoja.
Nimeiweka. Yaani hiyo ndo kati ya mitanange ambayo naondoka nayo nimeikariri. Huu ni namba 1.
Nasemaje? Manchester anaweza kucheza mechi kubwa sana karibuni United. Lakini mechi hii anashinda City kwa zaidi ya tofauti ya bao 3.
Nakupa 10,000 sasa hivi unaondoka nayo.
Napiga makofi. Una acha utani.
Sawa, mimi nampa sasa hivi Edo 10,000 anaondoka nayo.
Ili iweje?
Akishinda Manchester City unanirudishia mimi 100,000. Sawa?
Haya sasa. Edo nakubaliana?
Akishindwa nakuja kukuletea 90,000.
Aya, hamna shida.
Haya,
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo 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 au at the same time nitakuwa nimebeti hiyo hela, kwa hiyo nitakuletea mfuko wangu.
tumeipitisha. Mara mbili. Bana, tukiwa tunaendelea hivi sasa, na wewe unaweza ukawa na simu yako hapo hapo. Yaani ukimsikia Edo, Idris hapo hapo unafanya maamuzi.
Unapiga hapo hapo mkeka.
Na mimi nimependa wanangu wa maeneo fulani. Kuna maeneo huko mabibo mabibo huko jamaa wanakaa na madaftari kinyama, yani huku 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 huku, baadaye wanahamia kwenye simu.
Wanatisha sana. Acha. Mimi najua mimi ndo nimewapa hela zaidi ya Edo. Kusema kweli mimi najua hilo.
Safi sana. Sasa kuna maswali pia tunaweza tukaulizwa kwenye kabla tujaondoka kwenye kipindi. Sijajua kama umekuja na kifurushi kile ulituambia ukija leo utatufafanulia.
Jinsi ya odds. Odds zinatengenezwa na watu wenye makampuni, wataalamu ambao wanaangalia team performance, mechi zilizopita. Kwa mfano unaona Wolves kapewa 6, lakini timu ambayo imepanda daraja.
Kwa nini? Sio kwa sababu tu imepanda daraja. Yaani ingekuwa eti kwa sababu ni timu ndogo unaipa sijui 16, 17, hapana. Lakini Wolves yenyewe pamoja na kwamba tangu ipande daraja imefanya nini katika mechi za ligi kuu, imeperform sana. Imeperform sana katika recent games na wanaangalia vile vile vitu vingi sana ndani ya mechi yao moja, idadi ya mashuti wanayopiga, kona, nini, takwimu zote. Odds inaamuliwa na takwimu, lakini ambazo ziko recent. Kwa hiyo huwezi ukaweka odds kutokana na historia ya klabu yao. Unaweka odds kutokana na performance ya,
Kuna mshikaji wangu mmoja namjua, alikuwa anatengenezaga za kwake mwenyewe, yani hivyo hivyo. Sasa anaenda anasoma historia, anaingia huko magugu manini, anaweza kawa anaweka kwenye vitu vidogo vidogo yani.
lakini alikuwa anaweka recent performance. Pamoja na yote ni recent performance, sio historia ya timu.
Yes. No, anaangalia vitu vingine vidogo vidogo vya ajabu, lakini timu ndogo ndogo zile.
Yeah.
Unajua zile timu zinakuwa zina 14 ngapi?
Na ndizo ni ngumu kwa sababu watu hawazifuatilii.
Naam, kabla tujaondoka tuguse kidogo kwenye La Liga pale ambako huku pia ukibashiri unayo nafasi ya kwenda kushuhudia mitanange kule ukashinda La Liga.
La Liga.
Atletico Madrid na Athletic Bilbao.
Madrid, Atletico Madrid na Athletic Bilbao. Nimewapa Atletico Madrid.
Idris.
Madrid, mimi nampa Madrid hapo.
Haya bana, hebu tuguse kidogo Italy pale.
Madrid. Iliyopita kidogo Madrid ilikuwa kwao haksh haksh kidogo, lakini this one atakaa vizuri.
Genoa bana wale wakipiga na Napoli.
Napoli, nampa Napoli.
Napoli anashinda.
Napoli wako vizuri. Napoli ile kundi lao lenyewe ligi ya mabingwa Ulaya wanawapa watu pesa vile vile.
Nimeona.
Sina, na wanawanyima watu pesa. Si alimgonga Liverpool.
Nataka nikuulize vipi?
Wanaona kumbe ndio maana umeguna eh.
Nimesema mimi nauliza.
Alimgonga Liverpool, Pavlo akashangilia. Aja mzigo umeingia huko.
Nauliza. Nataka niulize tu yale mambo ya kukutana na ni timu gani ile tulikutana nayo juzi juzi hapa tukapigwa? Kama msimu uliopita hivi nadhani hapa loko loko.
United.
No, timu za hapa mtaani kwetu.
Okay.
Kuna timu fulani ndogo tulikazaliwa tukapigwa kweli Simba.
Okay, na mbao. Mbao.
Ilikuwa ni mbao. No.
Mbao ndo aga na hizo yani. Unaenda kizembezembe unakula
Anakubutua.
Nasema tukujiandaa.
unabutuliwa. Sasa bana, sogea kwenye website tupe ubashiri wako. Kesho yawezekana wewe ndio ukawa mshindi wetu wa 51 ambaye anaondoka na bajaji yake. Tayari Watanzania 50 wameshafurahia maisha, na uzuri ni kwamba ukishinda na SportPesa, ndugu, jamaa, marafiki ni kama wameshinda, kwa sababu ni sehemu ya wewe kuwasaidia na kuwawezesha.
Unabadilisha maisha.
Mnabadilisha maisha kwa ujumla. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
Yes. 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 Alama.
Utaona menu na kuonyesha wapi wewe pa kwenda kucheza. Unaweza ukacheza jackpot, unaweza ukaweka bet namba 2, shinda bajaji leo. Kote huko wewe chagua tu. Lakini pia unaweza ukasogea kwenye tovuti yani www.co.tz.
.tz. Yes.
Na bashiri
Do SportPesa. Tumesema mimi tumeenda .co. www.co.tz
Itakuja
www.co. Ngoja tuulize hapo, unaweza ukaenda kwenye nini?
ngoja unaweza
Ukashangaa unapewa odds.
ukakana.
Odds tu wewe.
Kwa maana hebu twende kwa usahihi. Idris ipige.
www.sportpesa.co.tz.
Naam.
Tukutane humo ndani online.
Online tunabashiri tu.
Wako kesha online.
Edo, toa nafasi tena. Leo yani una nyota ya nafasi.
Leo bana leo.
naomba afanye remix. Sababu si nimeimba mimi nikiwa kama mtu wa zamani.
Mtu wa zamani.
Sasa huyu awe
Unataka usikie kijana anafanya nini?
Yeah.
kama Billnass.
Kijana.
Naomba nitoe japo nafasi.
Unaona?
Nipate nafasi kuzungumza nawe. Ndio tunaondoka ha.
So naye anairapu kidogo. Ndio vijana wa kisasa wanavyofanya.
Kweli wiki hii nimeumia.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Asante sana timu ya ushindi SportPesa kwa kuhakikisha Watanzania wanabadili maisha. Hiyo inatosha. Kwa kuhakikisha Watanzania wanabadili maisha.
Kabisa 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 kabisa.
Na ni zamu ya nyota wa wiki leo, zamu ya nani?
Tunabadili maisha.
Huyu ni Saidi Hamisi Ndemla.
Ndemla.
Edoaga akusagi neno.
Midfielder. Midfielder, attacking midfielder, mmoja kati ya viungo wachezeshaji, washambuliaji wazuri nchini. Kijana mdogo, ana mashuti, anafunga kutokea mbali. Bonge la mchezaji.
Nafikiri wakati mwingine wenzake nikizungumza nao wanasema, bro mwambie Ndemla tufuate, yani wakina Samatta wakina sababu ndio generation yake.
Okay, sawa.
Mwambie aje nje bwana, ana uwezo mkubwa. Sisi tunamwambia yeye
Okay.
Huko na kuwaga ni nini?
anasuasua.
Ni kupata tu tiketi kwake.
Wenyewe wanajua, wanakaa pamoja, kwa hiyo wanajua kabisa huyu bwana anaonyesha nia ya kutaka sana, huyu anaonyesha nia, determination.
Ndio yale angasa yale ya kwenda anarudi anaona mbona wale kule wana abiria Kiingereza kigumu.
Saidi Hamisi Ndemla.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi Ndemla. Nilianzia mpira katika timu yangu moja inaitwa Soka Ranger iliyopo Magomeni, timu ya watoto, wanacheza mashindano ya Kidiosa. Baadaye ile timu haikuwa na mwendelezo mzuri. Katoka nikaenda kwenye timu moja ipo pale pale mtaani kwetu inaitwa Messina. Toka hapo nikabahatika kuonekana kwenda Simba B. Ndani ya Simba B nikakaa ndani ya miaka mitatu. Toka hapo nikapandisha timu kubwa mpaka leo nipo Simba kubwa. Nachofikiria mimi kilichoibakiza Simba mpaka sasa kwa muda mrefu, cha kwanza uvumilivu, uwezo na kujitunza. Natamani sana ni leo hata kesho nitoke Simba niende timu nyingine nje. Uwepo wa kuwepo viungo vingi kwangu mimi nachukulia changamoto nzuri kwangu. Natokea kujifunza kutoka kwao, hata kama sipati nafasi na kuna vitu naangalia yule mpinzani wangu ana tofauti gani na vitu gani vya kujifunza vizuri, kuipokea, vingine kufanyaje vilikuwa navyo kufanyia kazi, ili siku nikitokea mimi na mimi nikipata nafasi nifanye vizuri zaidi yake. Watu wengi wanajiuliza kwa nini napiga mashuti. Ila mashuti ni kufanya mazoezi. Mazoezi mara nyingi napenda kufanya mazoezi kwenye mchanga. Toka nipo mdogo ni kwa mazoezi nafanya mchanga, tangu nilivyotokea huko kiwanja changu kwa kufanya mazoezi kina mchanga mwingi. Mchezaji ninayemkubali hapa Bongo, Ibrahim Ajibu, ana talent sana. Nje mchezaji ninampenda Thiago Alcantara. Navutiwa na uchezaji wake, nampenda tu anavyocheza na vitu anavyofanya. Mchezaji anaocheza nje hapa Tanzania, mchezaji ninamkubali Mbwana Samatta. Kubali kwa sababu anajua sana kufunga. Nisingekuwa mchezaji ningekuwa mfanya biashara. Biashara hizi ndogo ndogo tu. Nje ya soka napenda kuwa home mara nyingi au kwenda maskani kwa jamaa kupiga story, kubadilishana mawazo tofauti tofauti.
Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya SportPesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazee wa .com tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Baada ya nyota wa wiki nikiwa na Idris Sultani Edo Kumwembe humu ndani, na tayari umeshapanga mikeka yako, umebofya www.sportpesa.co.tz, subiri kushinda. Waga hatuachani hivi hivi, sio kawaida yetu.
Kuna swala ambalo tujalikumbushia leo ambalo ni la muhimu kuliko yote, ni kwamba unapocheza either umeshinda au hujashinda, haiaffect nafasi yako ya kushinda bajaji.
Au hujashinda
Unakuwa ushaingizwa kwenye draw, yani wewe ukicheza tu,
Vyovyote vile.
moja kwa moja,
yani hata ukiamua ingia tu andika Liverpool anafungwa na Fulham, umeshanipata,
lakini bado jina lako linaingia kwenye draw.
bado jina lako linaingia kwenye draw, ingawaje kweli wewe hutaipata.
Mimi nina neno.
Edo ana neno.
Neno langu lile lile jamani, tusiruhusu ifike 500 milioni jackpot.
Jackpot.
Mtu aibe hapa kati,
Yaani hapa kati, si imevuka sana ujue.
yani hapa kati mtu abebe.
Alafu mechi 13 sio nyingi. In light kama zingekuwa mechi 40 kweli nafasi ingekuwa ngumu. Mechi 13 roho inaniuma kwa sababu mimi nishawahi kufika mechi 11 nikachukua milioni 20 bonus.
Ni kitu
Itaja
Cheza leo.
ananipigaga nayo kila siku, ananipiga nayo yeye, yani ananiangaliaga mimi akiwa anahitajaga yeye akae popote.
hivyo bana, wewe usi unaumiza yani. Unasababisha bana nimejitutumua wewe, kila mtu anajitutumua afu nikaruka zangu na game 4.
Alafu kwenye account kulikuwa kuna shilingi 30,000. Kwa hiyo ikawa shilingi milioni 20 na
Sawa bana,
Naomba basi 30,000.
30,000.
tumekubali brother.
Nikaenda na ni showroom. Nikanunua crown.
Tayari unaanza kutoa matumizi sasa. Hayo ni matumizi ya bonus ya jackpot, ona. Matumizi ya bonus. Je, ukishinda yenyewe?
Kuna mwana kitaa anasikiliza, anakumbuka aliweka 2000 akapata 15,000.
I say.
Nikaenda showroom nikapiga picha ya crown.
E bana, mtonyo wa jackpot umesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 378 SportPesa.
Usifike 500.
Bana Bashiri game zako 13, ukishinda wote ni wa kwako. Lakini ukifanikiwa kushinda game 10, 11 na 12, bonus ya kipekee inakuhusu. Usisahau kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli.
7 alama ya reli.
Lakini pia umesharudi kwenye alama ya reli. Lakini pia usisahau kubofya www.sportpesa.co.tz ubashiri na timu ya ushindi. Kumbuka kucheza mara nyingi zaidi ndio kujiongezea nafasi ya kushinda. Huku unaweza ukashinda mamilioni, ukashinda bajaji au vyote kwa pamoja.
Kwa elini.
Edo Kumwembe huyo, Idris Sultani, tunaondoka.
Watoto wetu. Nimependa hiyo.